Bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview on the microphone Abu Bakri Mwajuma Juma Abu Bakri, niko na Haja the Credible, tuko studio hapa kwenye Upupu Podcast kama kawa.
Zombie straight to the neck.
Noma.
Zombie piga kwenye.
Alafu unafanana na Konde Boy.
Mbona story mpya hii tena? Amekwambia nani mkuu wa kazi?
Unafanana na Konde Boy.
Ah, kweli?
Unafanana naye?
Konde naye na Timberland hizi nini Kinyamwezi?
Una kinyamwezi nini, hata kichwa kidogo mnafanana hivi.
Eh bwana, ya haina noma bwana. Konde Boy, unajua Konde Boy ni homeboy. Mimi hapa by nature, mimi mtu wa Morogoro, lakini by nature sisi ni watu wa kusini unajua.
Mbane mbane wala.
Mimi mdogo wangu ule Farhan Kiamu, ndio maana kuna time unamwona anatuandikia kusini kusini.
Ndio.
Sisi ni watu wa naniu, watu wa Lindi. Sisi hapa. Sisi ni Wangindo kiasili.
Ndio.
Kwa hiyo Lindi huko na Mtwara ndo huko huko yani. Sijui kama umenielewa eh. So hiyo sasa mimi kwa sababu sijazaliwaga Lindi, baba yangu pia kuzaliwa Lindi, alizaliwa Morogoro, that's why tunaitika kama watu wa Morogoro. So shout out to Konde Boy, ni homeboy huyu.
Au sio? Watu wanasema mbona unamponda sana Konde Boy, mpaka watu wanakutukanaga, sijui nini nini. Watu wanauliza hivyo bana, hata kwenye Cawabe watu wanaulizaga hivyo. Nikasema leo ngoja nimuulize Haja, kwa nini unamponda sana Konde Boy? Watu wanauliza hivyo, wajibu mashabiki hapa kwa fact.
Na no, isitumike kumponda, kumkosoa.
Ndio.
Yeah, na ni mfumo ambao upo sasa hivi kwenye game. Ukifanya vizuri tutasema, ukifanya vibaya pia tutasema.
Yeah.
Namkosoa sana kwa sababu namkubali.
Ndio.
Na mimi natamani kuna sehemu kuna vitu natamani afanye lakini sivioni. Sasa nani wa kumwambia? Tunafahamu game imejaa unafiki mwingi sana Abu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sehemu ambako mtu anatakiwa kukwambia ukweli hapo unaharibu, anakuambia bwana hiyo noma, hiyo noma hiyo. Sasa nadhani mashabiki wa Konde Gang na mwenyewe Konde Boy inabidi pia aelewe hiyo na amtumie Haja, amuone Haja kama ndo mtu anayemkubali zaidi kuliko wale ambao kila ukifanya jambo watu watasifia. Mimi sio kwamba ninakosoaga tu wakati wote. Konde Boy wanamsifia sana. Lakini badala nadhani pia kwa sababu ya ujana labda Konde Boy ana changamoto nyingi kuliko mazuri ambayo amekuwa akiyafanya hasa hasa kwenye industry.
Yeah.
Kwa sasa ni lazima tuzungumze. Mimi kwa nini niruhusu kuona Konde Boy anatoa ngoma kali, Homecoming singeli kali, alafu haifanyiwi promotion niseme ameweza?
Ndio.
Why? Kwa nini niseme Konde Boy anafanya vizuri kwenye eneo la management while naona kila manager anayekuja anaondoka akai naye?
Yeah.
Unataka nisifie? Si utakuwa unafiki huu?
Yeah.
Kwa hiyo hawa mashabiki zake ndo wanafiki.
Ndio.
Ninyi hapa mashabiki wa Konde Boy ndo wanafiki kwa sababu hamsemi ukweli. Mimi naongea ukweli na naongea ili msanii awe katika form nzuri, atutengenezee mziki mzuri.
Yeah.
Mara ngapi nimesema kuhusu genre za Harmonize ambazo anazitoa? Sio mziki mzuri kwa sasa, si ndio ukweli?
Ndio.
Haya, leo hii si huyu hapa Konde Boy ana jump in kwenye Afro Rev ambazo akina Marioo ndo walianza kuzifanya, Zuchu, Amanda na Jay Melody anafanya.
Ndio. Yeah.
Still unaona mimi mbaya? Si huyu anapiga hii kidedea sasa hivi na inakuwa national anthem. Kila mmoja analisifia. Nimepita hata mimi kwenye TikTok yangu pale like, oh, leo namsifia Konde Boy. Akifanya vizuri nitasema na akifanya vibaya pia nitasema.
Ndio.
Na hiyo ni kwa kila msanii. Hata huyu Diamond ambao anasema mimi namsifiaga kila wakati na mchana.
Yeah.
Na anajua sio yeye tu, Zuchu akikosea nasema. Juzi walizingua pale Chani kwenye performance ya Chani.
Ndio.
Mjadala umekuwa mkubwa, kila mmoja kaona Zuchu aliharibu, si ndio ukweli?
Yeah.
Sasa kwa nini watu wanataka kusifiwa tu? Na by the way ndio huko ya binadamu wanapenda kusifiwa tu. Hatupaswi kusifiana tu, lazima kwenye changamoto tuseme. Kwa hiyo msiwe wanafiki, mashabiki wa Konde Gang, acheni mawazo finyu. Mimi na apply taaluma yangu ya habari na imesaidia.
Yeah.
Nakwambia hivi, nawafikishie salamu. Hiki ambacho mimi huwa nazungumza kimewasaidia. Mimi nishazungumza kuhusu management ya Harmonize, baadaye akatambulisha management. Mimi nilishazungumza kuhusu promotion wise. Kweli hivi umeisikia, umeona progress ya wimbo wa Kidedea unavyofanyika sasa hivi?
Nimeiona.
Uwekezaji 100% promotion.
Harmonize anafanya mpaka challenge. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka.
Ndio.
Na nimesema mimi ni moja kati ya wimbo bora wa Harmonize since mwaka 2023 pale 24 25.
Yeah.
Ndio ngoma ambayo at least na ikifanywa promotion, unajua ukali wa ngoma ni promotion brother. Pamoja na kufanya hizo genre ambazo watu wanazitaka. Ikifanywa promotion vizuri, hii ni mbadala wa Single Again. Kwa tempo hii Harmonize katulia, hamna Kiingereza kingi kwenye ngoma kama ngoma zilizokuwa zinapita. Kiswahili anatuimbia sisi Kiingereza kwa mbali, anatuletea maneno ya zamani, anatukumbusha zamani.
Ndio.
Kidedea ni neno la zamani ambalo linaashiria victory, ushindi.
Yeah.
Watu wameibuka kidedea, Abu kaibuka kidedea, sijui nani kaibuka kidedea. Anatuletea sasa hivi. Ukisikiliza Kidedea unasikiliza pia vionjo ambavyo mimi nimekuwa nikisisitiza Harmonize atumie vionjo zaidi, kwa sababu tukilitafuta soko la kimataifa watu hawajui lugha yetu. Watu wanaweza kapenda vionjo vya ngoma. Harmonize kwenye Kidedea unamsikia anaweka ile Oliver Twist. Ni ngoma ya D'banj ile, imetoka miaka 13 nyuma, 2011 ile ngoma imetambulishwa na D'banj. Imefanya vizuri, imeshika mpaka nafasi za juu zaidi kwenye UK chart huko London huko na maeneo mengine. Siko umeelewa brother? Harmonize anaileta ile, ana bring back memories za sisi wa Tanzania. Ndio nilichokuwa namaanisha, hata kwenye sampling tufanye sampling za ngoma za muda mrefu, sio za sasa hivi, tutaharibu. Harmonize ana apply hiyo. Ale kutu kutu sijui na nini ile. Ndio vionjo vyenyewe vile ambako mtu kama Rema ameziweka kwenye ngoma zake zote hizi za sasa hivi. Dunebi na maeneo mengine, angalia mastage yanavyoitika.
Yeah.
Wapuuzi wanamwambia Harmonize kaharibu. Nyinyi mnajua mziki? Watu wanajua mziki kweli? Harmonize kaharibu hii project. Ndio wimbo wake bora. Achana na haya sijui mabest couple sijui na nini. Nataka kuimbiwa kulalamika wa Tanzania wanapenda wapenzi. Mziki umetoka huko sasa hivi. Demand ya soko linataka nini? Linataka huo mziki ambao wewe unaupenda. Walala sijui. Halitaki huo mziki. Unataka mziki huu. Kwa hiyo kama sio kufanya huu zaidi basi anaweza akachanganya, lakini asiweke frequent akatuimbia nyimbo hizi za R&B hizo. Zimeshapitwa na wakati. Humu ndo Harmonize amejipata. Huu ni wimbo bora sana. Harmonize anatoboa tenga mwishoni, nimesema 2025.
Yeah.
Hii ngoma ilikuwa inalala upande kwa Harmonize. Yaani alikuwa anaharibu kabisa miaka hii yote miwili. Hamna kitu alichofanya. Lakini kupitia Kidedea Harmonize anasimama tena. Na trust me, ngoma itampa matokeo.
Yeah. Burudani kabisa. Video limetoka rasmi kabisa. Video yake ile ya Kidedea ametoa jana usiku. Of course kila mtu ametoa maoni yake, nikasema nije kwa Haja the Credible nipate maoni yako juu ya ile video ya Harmonize, kwamba Harmonize ameendelea alipoishia kwenye ile video ya Lala. Of course moja kati ya video kali ambayo alitoa ile ya Lala, na time hapa amekuja na Kidedea. Ameendelea pale alipoishia ama ameshuka chini?
Video kali sana.
Ndio.
Ame upgrade, amekuwa. Ukiangalia ile video, maandalizi yake kuna uwekezaji. Shout out kwa director Ken. Video ina vitu vingi ile. Ukiangalia kwanza ile tu washiriki wa video, unaona kuna watu wengi wamechangamsha video. Umeelewa? Na ni video ya vibe. Tazama zile challenges zilizokuwa anazifanya ambazo pia zimetokea kwenye video husika. Video ina ubunifu. Video ya Harmonize mwenyewe kwanza anapoa, anacheza sana mle ndani na nampongeza sana, aendelee kujifunza kucheza. Aache style ile ya kuanguka. Achukue style mpya, challenge mpya, ndivyo ambavyo wasanii wakubwa wanafanya. Tuondoke humo. Kwenye video umeona kuna ile my favorite part. Kuna sehemu Harmonize amepanda juu ya gari hivi, alafu mabouncer wa kina Mudi Mnyama wameweka chuma hapa huku na huku, zile mbavu.
Ametoa matairi.
Wametoa zile tairi. Ile video ina ni shot ya namna ile kupigwa na Fireboy na Asake kwenye bandana.
Ndio.
Kuna gari fulani iko juu hivi inaelea, afu Fireboy iko juu pale. Mtindo wa namna ile. Sasa wao wameilocalize, wameileta huku kwenye mabouncer kuibeba. Ubunifu huo.
Yeah.
Ndio vitu hivi ambavyo tulikuwa tunavizungumza kwenye video. Lakini vile vile video inaeleza matukio, quality ya video ni bora, mtindo alotumia kutoa video pia ni bora. Aliipremiere jana. Mimi nilikuwa naiangalia hapa, nilikuwa naisubiri nusu saa nzima mpaka ile 1 2 3 inaanza.
Ndio.
Sikilize Zombie straight to the neck. Team Mnyamwezi kajipiga le na magani le hood, ngoma linaondoka. So one of the best video, na huyu hapa ndo Harmonize ambaye mimi hapa nilikuwa namlilia kila wakati. Promotion wise, ubora wa kazi, ubunifu wa audio, challenge na kila kitu. Asiishie hapa. Hii video tunaomba collabo kali, remix kali bwana Harmonize Kidedea.
Ndio. Ya Kidedea. Ndio.
Na kingine ambacho kinanipa, yani kinanifurahisha zaidi, ukitazama Kidedea ngoma kali na yuko yeye mwenyewe. Sasa tutafutie remix moja la moto internationally, sio bongo hapa. Sitaki afanye na ngoma na msanii yote bongo.
Ndio.
Kama bongo ni Diamond peke yake, ambapo najua inaweza kawa ngumu. Lakini mle Harmonize anamhitaji msanii wa moto a jump in, ile ngoma inaondoka.
Unaamini ile ndio video bora ya mwaka?
Ya?
Kidedea.
Hapana, video bora ya mwaka ni Tete ya ha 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 ya Marioo.
Ndio.
Ammeisahau tayari.
Tunaikumbuka.
Mbona mnakuwa wepesi kusahau jamani? Kwa sababu video bora unajua inatazama kwenye aspect tofauti.
Ndio.
Nimeizungumza hapa ya Marioo haha ni unaona namna ambavyo Marioo ametumia ubunifu mkubwa sana. Ni video ambayo inakufikirisha quality yake na vitu vingine. Imehusisha mastaa wengi zaidi na ametumia mbinu tofauti. Kwa hiyo huwezi kuitoa video ya Marioo haha. Japokuwa nikisema hivi haina maana kwamba video ya Harmonize mbaya. Huwezi kuzilinganisha. Ya Marioo still inashika namba 1.
Ndio.
Lakini hata hii ya Harmonize ameitendea haki kutokana na wimbo wenyewe.
Yeah. Noma sana hapo ulivyozungumzia kuhusiana na remix. Zuchu ametoa remix akiwa na Spice, malkia wa dance hall kutokea Jamaica kule. Tumeona wengine wakikubali ile remix, lakini wengine wakikataa ile remix, wakisema kama nani Spice kama kashout sana, kama vile ambavyo sio kama vile ambavyo Zuchu ameimba kwenye ile Amanda yenyewe. Kwanza ile remix ya Spice pamoja na Zuchu ilikuwa ni bora kama ilivyokuwa inatarajiwa pengine kutoka, ama kuna sehemu imemiss?
Brother, mziki ulivyo, mziki mzuri unahitaji ubunifu.
Ndio.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, na hii nasisitiza sana. Wasanii wanapokuja na ubunifu mpya, waache tuwaruhusu na tuwapokee hivyo hivyo. Tujipe tabia ya ku accept kwanza vitu vipya ambavyo sisi tunaposikiliza for the first time tunaona takataka. Amanda silitoka hapa.
Yeah.
Unakumbuka Amanda ilivyokuwa inashambuliwa Bongo?
Yeah, sure.
Kila mtu makelele yale, makelele bwana. Sio tu Amanda, Diamond alikujaga na piano hapa, babu tulia babu. Watu wa makelele hamna kitu. Lakini ndio ngoma ambazo zinafanya vizuri nje. Wazungu wanacheza wanapagawa nazo. Amanda pia kuna maklip kibao wazungu wanapagawa nayo wanacheza. Kwa hiyo turuhusu ubunifu mpya. Ubunifu huwa unachelewa kuuelewa. Mimi ngoma imetoka tu mtu anakuambia hamna kitu, ngoma mbovu. Huyo hajui muziki na afuatilii muziki. Vipi vitu time. Mimi hapa wimbo wa Amanda Remix ambao yuko na Spice kutoka pale Jamaica, mimi nasema ni remix bora. Bora kwa namna hii. Amanda ni mziki mpya kwa Zuchu na mziki mpya pia sokoni. Kwa hiyo hakuna namna utausikia kama au utasikia sawa kama ambavyo uliwahi kusikia wimbo wa Cheche wa Zuchu, kwa sababu ni sound ambayo tumeizoea. Kwa hiyo huku kuna vitu vya tofauti ambavyo inawezekana ukivizoea utavipenda, utaona kitu bora. Ndo alichofanya pia Spice. Spice sio msanii mdogo, wakumbuke. Spice kupitia projekti zake nyingi amekuwa akitajwa mpaka na majarida makubwa duniani, mziki wake, na ndo msanii wa kwanza mfano pale Jamaica kwa wanawake kufuatiliwa zaidi. Nyimbo zake ambazo anazitoa kwa Spotify inagonga mpaka milioni 300. Sijui kama umeelewa kaka. Nguvu yake ni kubwa na amekaa kwenye game for a long time. Anajua anachofanya. Kwa hiyo hii ni namna ya kujaribu hii sound, kuangalia huu mziki tuna uwezo wa kuutengeneza mziki mpya, wakati ambapo sisi tunawalaumu wasanii wanakopi sana kupesti. Hata hao wenzetu wanaotengeneza miziki yao huwa wanaanzisha chao ambavyo mashabiki wa mziki huo huwa wanawasupport, then inatufikia sisi tunaona sound kali, lakini ni lazima kwanza ilazimishwe. Sasa wakati ambapo wasanii wanatengeneza wanailazimishia, tusiwakatishe tamaa.
Mimi nakwambia hata piano ilivyotoka kuna watu walikuwa walikubali piano. Ah, ndo muziki gani huo? Beat namna hii, beat gani hiyo? Singeli. Unachezaje? Lakini leo hii ndo talk of the town, ubunifu mpya. Watu waruhusu ubunifu mpya. Zuchu na Spice ni kolabo bora kuwahi kutokea kutokana na genre ya muziki husika. Ule ni muziki wa ile ni Jazz and Hip Hop House ambayo ndo nilisema mimi ameifanya nani? Lil Uzi Vert. Kaangalie, kasikilize anavyoimba, anavyo rap Lil Uzi Vert kwenye hizo ngoma ndo utajua. Sasa watu wakija na mtindo mpya tunawasema, tunawa devalue, which is very bad kwa sisi. Watanzania ni watu ajabu sana. Tuwape nafasi, tu support talent hizi, tu support ubunifu mpya. Kuna siku mtu anakuja na mziki hapa anapiga uruzi tu. Tusiponde, tusupport. Hiyo hiyo unakuta mataifa mengine mtu naye anapiga uruzi ndio tunaondoka. Hakunaga ubunifu ambao umeandikwa kwenye kitabu unapaswa kufuata rule hizi na hizi. Ubunifu unakuja from nowhere, ambapo mwanzo unaonekana mbaya. Ndo Amanda, ndo Mananiu Matete anatoka. Watu, mziki gani? Tempo ya juu hiyo, mahaha. Tempo gani hiyo? Leo hii wasanii mmoja mmoja na anaingia huko. That's my concern.
Yeah. Tukifunga na ili hapa, Nandy pamoja na Jux wameachia ngoma ya Sweet. Tunaelewa Jux sasa hivi ana kijiji Nigeria, Nandy pia East Africa pia na kijiji. Collab ya Nandy pamoja na Juma Jux kwanza ulisikiliza?
Nimesikia Sweet, yeah.
Unaipa max ngapi?
Wimbo mzuri. Japokuwa ngoma zinafanana sana jamani.
Kwa nini?
Ngoma zinafanana. Nafikiri ukiangalia kwenye behind the scene ya wao wakati wanarekodi ile ngoma Sweet, nenda kafuatilia na kupa task. Nimepost kwenye Upupu Podcast pia. Kuna wale ni maghost writer na nitakuja kuwazungumza siku. Watu muhimu sana wale jamaa. Kuna jamaa wawili pale walikuwa wanamuelekeza Nandy na Jux njia, uandishi na nini, ambao mostly watu waoni kwenye ngoma nyingi, lakini wasanii wengi huwa wanawatumia, sio tu Bongo, mpaka nje huko. Maghost writer wapo wanawaandikia wasanii ngoma ambao watu waoni kwenye screen pale mbele. Umeelewa? Alikuja jamaa hapo akasema tena hii hapa hii. Wakati tusiandikie vitu maana wewe aja nawe unaongea nini, usilete chuki, sio chuki.
Walikuwa wanapita kama
Huyu kaja huyu akasema ila hii mbona kama inaenda kwenye ile nyimbo nyingine Soba ya Mario iko na Alikiba.
Soba ya Mario. Ndio.
Umesikia hii? Jamani? Kisi. Oh, tuko soba. Msikie? Wasikia? Mbona wamemind? Mnaga mambo ya hivyo.
Ndio,
Kali sawa.
Yeah.
Sisi fanane sana.
Ndio.
Tunaua ubunifu
Ngoma siku hizi zimekuwa zinafanana sana, shida
sana. Producers pia.
au producer hawataki kuambiwa ukweli. Kama sehemu wameteleza hawataki kuchukua ule ukweli.
Na kila mtu mbishi tu kuambiwaga ukweli. Lakini sasa producer wetu nafikiri wamezidi. Soba imefanyika kwa nani? Kwa Aba. Hii imefanyika kwa S2 Keys.
Yeah. Ndio.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachoshauri tu miziki isifanane sana. Sawa, tunakuja na sababu bwana genres ndo hizo hizo, lakini zisifanane sana ndugu zangu.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku tuna safari ndefu. Kwa hali hii tutacompete kweli na soko la kimataifa ambalo watu wanatoa mawe kila siku na usikii likifanana, jiwe hili na hili tofauti.
No.
Sisi by the way, Project Kali na nampongeza Nandy, this time amechange, amebadilika. Maana ilikuwa Nandy Alikiba, Nandy Alikiba kundi. Unaelewa? So this time around yuko na Jux. Jux msanii mzuri, Jux ana soko Nigeria. Alichofanya Nandy ametumia advantage pia ya yeye kuendelea kukua international, japokuwa Kiswahili kimetumika kingi sana. Na Nandy mzuri kwa Kiingereza, Jux ni mzuri kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea project hii isiwe project local, focus iwe international. Usimdharau Jux. Jux sasa hivi anachambuliwa kule Nigeria, anasikilizwa Nigeria. Hata ukipita kwenye comment zao utakutana wa Nigeria wana comment pale.
Kwa hiyo Nandy nafikiri amefanya muziki mzuri, lakini amekuwa na timing mbaya. Focus ingekuwa kimataifa zaidi. Jux tayari tumemtanguliza kule. Hata kibongobongo hapa sasa hivi wasanii wakifanya kazi na Diamond wasifocus tena Tanzania, tumeshaweza. Tumtumie Diamond kusikilizwa Nigeria, kusikilizwa Marekani, London. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo, na mimi hicho ndo nilichokiona kwenye muziki wao. Namwaminia sana Nandy kwenye promotion wise, sitaki hata kumshauri kwenye hilo eneo. Kwa sababu alifanya promo nzuri sana hata kwenye ile ngoma yake ya Tonge Nyama ambayo ilikuwa inaleta changamoto na jamaa wa Morogoro.
Ndio.
Unaona ile promotion alikuwa ameiwekeza pale.
Yeah.
Lazima ngoma uipende. Kwa hata hii sweet itaenda kubust, trust me.
Bana, big time Haja the Credible.
Karibuni tena wazee.
Shukrani sana.